Narudia, bwana ana akili sana.
Jamani, mpuzi.
Bwana ni genius, bwana ni genius kabisa.
Puzi wa mwisho, sijaona mpuzi kama yeye.
Haya, item namba 2 nimebinya biti manake sitaki.
Kitu kinachojulikana kama mchezo, msikilizaji, wakati wa issue na MaItemz, mitandao ya kijamii.
Haya. Hey. Chinekeo. Hey. Mitandao ya kijamii. Jamaa mmoja ameamua kabisa na moyo wake na roho yake na kila kitu chake kufutilia mbali harusi baada ya kugundua kuwa mchumba wake aliwahi kutembea na ex wake miaka 2 iliyopita. Sasa hii ndio naweza kuruhusu kaieleze. Hii peke yake.
Sasa nieleze vipi?
Hii inaweza kuruhusu sasa.
Item yenyewe inajieleza.
Hii inaweza kuruhusu kaieleze. Hii yaani nakupa.
Ati unavunja harusi ati kwa sababu umegundua saizi yule mwanadada ambaye unafaa kumuoa ameshawahi miaka 2 iliyopita kumtembelea ex wake.
Hapana. Hujaelewa. Kutembea na.
No, ngoja niangalie whether amemtembelea ama ametembea na ex wake, shida iko wapi? Miaka 2 iliyopita.
Tena aliyevunja harusi ujue sio jamaa.
Ah, sasa utavunjaje harusi kwa sababu ya kitu kili happen 2 years ago?
Angalia, aliyevunja harusi sio jamaa.
Nani?
Demu.
Ni demo ama ni jamaa?
Demu bwana ndo alikuja kugundua kumbe mume wake amewahi kutembea na ex wake.
Kwani mimi ndo naona vibaya? Naona jamaa afutilia mbali harusi baada ya kugundua mchumba wake aliwahi kutembea na ex wake. Ni jamaa alifutilia harusi. Sasa utafutaje harusi kwa sababu ya kosa la miaka 2 iliyopita?
Umeniambia.
Eh?
Uliniambia.
Ndo nimekuambia saizi sasa wewe.
Kwa nini uniambia after 2 years?
Like, ili ujue ni confession.
Nijue nini? Kwa nini confession gani ambayo huja confess mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu?
Sasa we nawe kitu cha miaka 2 iliyopita kinaweza kufanya hati mpaka ufute harusi?
Mkamburi, nataka nikupatie dedication. Ngoja nikupatie dedication. Maamuzi.